Na wale viongozi ya mlima ambaye ni wazalendo wako hapa. Huyu Martha Karua ni ngatha yetu ya rũrĩrĩ, nĩguo? Martha anatosha hatoshi? Nĩ ngatha kati ngatha. Huyu JB Muturi alifukuzwa na William Ruto kwa sababu ya kusimama na haki ya Wakenya. Hawa pamoja na mimi na Mithika ndio wale viongozi mnaweza amini ambaye wanasimamia mambo ya watu wetu. Kati andũ aitũ nĩ mũkũnjĩhokera rũrĩrĩ rũrũ? Nĩ mũkũnjĩhoka? Ndindĩke Kasongo, ndĩmũtindĩke, ndĩmũhinye, ndĩmũhinye, ndĩmũhinye. Harambee, harambee! Ndio sasa nipatie viongozi wa kitaifa, alafu nitapatia wale viongozi wa hapa. Nataka nichukue nafasi hii nimualike dada yangu ngatha itũ ya rũrĩrĩ, mũtumia ũrutĩte wĩra wa bũrũri wa Kenya, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Makutano mambo? Hapana, sio poa, ni one term. Mambo? Mambo? Sisikii mambo? Andũ aitũ, wa mbere nĩ wega nĩ kwĩumĩria, nĩ njũĩ nĩ kĩroko na nĩ kwetha mũkwethaga kana tiguo? Nĩ wega mũno ũrĩa muoka nĩ kuonania nĩ mũtuĩte cira. Mambo ni one term, na Kenya yothe nĩguo ĩtuĩte cira. Ndĩrenda kũnyita mũrũ wa maitũ Rigathi kana Riggy G mbaru, njuge twĩbĩtĩte tũkũnyitane ithuothe tũbeane mũndũ ũmwe ũrĩa ũgapeperusha bendera kuminyana na Kasongo. No rĩrĩa mũrorua kana nũ ndũĩ gĩa atumia mugagĩte kague kĩarara, nĩ ndamwĩrire ũcio ti mũndũ wa gũikĩria kura, twarĩ tuonete mbere no nĩ mwakĩrĩkaga. Rita rĩrĩ tũthikanĩrĩrie, ni ndĩrĩ ndarũmĩrĩra mũndũ ũcio maica makwa, twarĩ nake bunge rĩrĩa ndatwĩre bunge, nĩ ndĩmũĩ nĩ mũndũ wa mabeni, nĩ mũndũ ũtegĩtĩo na andũ, na nĩ mũndũ ũtamakaga agita thakame. Nĩ twanyitanĩra, nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitane tũmũrute. Ĩ mũngĩkerwa nĩ Martha Karua ũrapeperusha bendera, nĩ mũkambea kura? Ũboro wa ma, ni ndĩ tayarĩ ũrĩa ũkabewa bendera akorwo atĩ ni nĩngamuma thutha. Nĩ kaba any of my brothers instead of the oppressor. Nĩ twera nogu kaba ũmwe witũ gũkĩra ũcu ũratũthũkĩria maũndũ. Ngũmũrĩrie mũrie mwĩrũmĩrĩrie kakwathiĩ atĩa? Kaĩ Kasongo okire gũkũ? Ndĩramwĩra ashindwe. Mnataka tumfukuze? Mimi nakwambia, mimi ndio dawa ya wafisadi wote Kenya hii, na mimi sicheki na sichezi na wezi. Mali yenu tulinda iwafanyie kazi. No ũcio ũrathũkia. Reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, twĩ pamwe, tuko pamoja vile mmetuona, tuko tayari kuwafanyia kazi, msilegeze. Hata mkiletewa pesa kiasi gani, ukitaka kula kula ni yenu, lakini kura yako, chunga maisha yako na nini na kura yako. Tumekubaliana?
Kasongo anakuja hapa tarehe 20 hapa kwa stadium, na ametaka muende hapo kusikiza uongo, na si mbaya, lakini huwezi sikiza uongo bure, lazima ulipwe. Tumekubaliana sisi pale mlimani alikuwa hapo tukakula yeye bilioni 1 na tulijipanga vizuri. Nataka nichanue nyinyi, nimchanue Wakamba, nimsichanue? Nimchanue, nimsichanue? Pale kwetu tumewekea Kasongo bei ya kumsikiza. Hatuwezi sikiza yeye bure. Sisi tumeamua yeye na sisi ni biashara peke yake. Uongozi wa Kasongo tumemalizana naye, ile imebaki ni biashara. Tupange biashara.
Tupange biashara ya tariki ngapi? Tariki ngapi? Nani nakuja? Tumpangie tusimpangie? Anyolewe asinyolewe? Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Chief ama mzee nyumba kumi ya kuambia uende stadium. Pesa imepitishwa pale Harambee House na PS anaitwa Omolo. Kila mtu ya kwenda stadium kabla hujatoka nyumbani uachiwe shilingi 3,000 ndio uende kwa stadium. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkishafika kwa stadium iko bei ingine tumeweka. Hiyo 3,000 ni ya kwenda stadium. Lakini kupiga makofi juu ya uongo, si atakuja uongo? Ni muongo si muongo? Kwani mtapiga makofi ya uongo bure? Kupigia Kasongo makofi ni shilingi ingine 3,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Basi Kasongo because anapenda watu kucheka. Kucheka na Kasongo, kufungua meno, aone meno ya Mkamba, uongeze shilingi 2,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Bas, mkishaweka hiyo pesa kwa mfuko, kutakuwa na watu ya jeshi, muangalie, mfurahie macho, si ndio? Mfurahie nini? Muangalie maneno yote. Mkimaliza msikize uongo ya Kasongo. Mkishatoka nje ya stadium, muanze kusema ni one, muanze kusema ni one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Aende asiende? Harambee! Wale tunatembea hii safari pamoja, wacha nione safari pamoja. Mimi nataka nitoe shukurani kwa watu ya Kitui Central.
Na nyinyi nasema mko tayari kumpiga risasi? Wangapi wa tayari kupiga Ruto risasi? Hiyo risasi haitakuwa ya maguru kama yeye. Yeye tunampiga risasi kwa ballot ili awe one term. Harambee! Harambee! Yaani hiyo risasi moja kwa kupiga kura, vijana Gen Z, kina mama, wazee, na hakuna kugawanya mlima. Kwanza mlima imepasuka, sio kupasuka, imetambaa. Imetambaa mlima. Hata mimi niko kwa mlima, mnipigie makofi. Si namna hiyo? Wangapi wanaamini Kalonzo ni wa mlima pia? Na spokesman ya jamii ya mlima anaitwa Riggy G. Hata yeye alimwambia Ruto, wacha kusumbua Kalonzo. Ukitaka kuongea na Kalonzo, ongea na yeye. Yeye ndiye spokesman. Wangapi wanasema spokesman ya jamii yote ndio hiyo? Lakini
Hawa watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana Waiguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Ruto wako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Si mimi niliungana na Martha Karua? Si tumeungana na JB Muturi? Si tumeungana na Linturi? Huyo si ni uwerevu? Sasa huyu Karinda, huyu wa hapa Embu, ndio anatumiwa na Ruto wakiwa na ile mtu anaitwa Soprano kugawanya sisi. Mtakubali? Mtakubali? Wewe William Ruto, wacha kufikiria watu ya mlima ni fala. Unatumia pesa kugawanya sisi, alafu wewe unaunganisha jamii yako. Unafikiria sisi ni wajinga? Kaĩ mũndũ watu kwĩta wanatia agatakuwa wananeguo turamwonera itini